Tane mimi na wewe.
Ikitazama mbele ya macho yangu siwezi nampenda. Maumivu dunia, dunia. Tizama chozi lanibubujika dunia, eti nile kwa macho roho inateseka. Wembe, wembe, unaokata ni wembe, wembe. Wembe.
Mimi sina shida na hizi pesa.
Hatum. Hivi kwa nini unanifanyia hivi lakini? Unajua mimi nakupenda sana afu nakujali. Maliza hayo matatizo.
Usikie. Sina shida na hizi pesa.
Hatum, useme hivyo. Kwani hizi pesa zina nini? Eh?
Mungu hawezi kupata tatizo usiloliweza.
Na amenileta mimi nikutoe kwenye hayo matatizo. Kwani hutaki kukubali? Wewe unajua ungezipataje? Chukua bana.
Hebu nisikie kitu kimoja. Mimi sina shida na hizo pesa. Na matatizo nilionayo na uwezo wa kuyamudu.
Sikiliza. Mimi sipendi wewe kwenye matatizo. Yaani nasikia mpaka unataka uondoke huko yani kwa sababu ya vitu vidogo kama hivi. Chukua bana.
Hapana, hebu nisikie kitu kimoja. Mimi sina hisia na wewe hata kidogo.
Hatum. Ah. Yaani mwanaume mimi sijui hata nifanye nini jamani. Ah.
Paka nahisi kamenitawala dunia, japo fosi kupoza maumivu yangu, nuru ya kiza mbele sioni, ni kweli inaumiza. Alotaraji kuwa mama watoto wangu, eti leo ni muite shemeji. Ikitazama mbele ya macho yangu siwezi nampenda. Maumivu.
Sasa hapo wewe nenda sokoni, wahi rudi nyumbani. Na hiyo safari hiwe ya sokoni. Sasa jichanganye, nenda kule kwa shoga yako unakoendaga kule. Nikija yaani nikikufuata huko, hayo masikio yako hayana bahati. Nadhani umenielewa. Nenda sokoni. Safari yako ishie sokoni. Shika hii simu, kanichajie simu yangu.
Sawa. Sawa.
Nenda kaichaji. Sasa huko kwenye kuchaji kwa nenda kafanya unavyotaka mwenyewe. Ukacheza game sijui kitu gani. Simu naomba kaniwekee chaji na mambo yangu.
Ah, dada, mboga na ni ile ile au tunabadilisha?
Mboga ni ile ile kama nilivyokuagiza. Mimi nenda hapo kwa mnanilio hapo. Kwa mke wa katibu hapo na mazungumzo naye. Simu yangu kanichajia ukachezee.
Aya. Hata usiwaze.
Karibu shoga yangu. Asante.
Niambie.
Safi.
Nzuri za wewe. Niambie za huko.
Poa.
Mbona umepotea sana?
Nakupotea kweli.
Niambie.
Unajua mwenyewe naikaika za kwenye kikundi.
Unajua nilichokuitia hapa? Leo swala leo kule kwenye kikundi.
Taarifa zipi sasa?
Shoga yangu, kuna kitu unanisaidie. Unajua mume wangu na mke wa Mpemba siwaelewi kabisa. Yaani siwaelewi. Yaani mume wangu muda wote yupo na mke wa Mpemba, mke wa Mpemba, mke wa Mpemba. Yaani muda wote namfumania anaongea na mke wa Mpemba kwenye simu. Sasa sijajua hapo kuna nini. Naomba unisaidie shoga yangu. Kuna kitu gani huko kwenye kikundi chenu?
Hapa sasa hata mimi napata picha. Yaani na mimi nahisi kabisa. Unajua kwa nini? Kwa sababu pale kwenye kikundi pale mke wa Mpemba hana cheo chochote. Ila sasa ikitokea siku katibu ambaye ndio mume wako hayupo, mke wa Mpemba ndio Anayabeba yale majukumu ya katibu. Yaani hata mimi kitu kinanishangaza. Yaani anabeba majukumu mazima. Mke wa Mpemba. Yaani ndo hivyo vitu, yaani hivyo vitu tu vinavyoendelea pale kwenye kikundi. Na mimi yani nahisi, ila sina uhakika sana. Ila nahisi kabisa atakuwa anadate naye.
Naomba shoga yangu nisaidie. Yaani mume wangu simuelewi kabisa na ule mke wa Mpemba. Unajua sielewi. Naomba unisaidie. Unipeleleze kwa makini sana.
Sasa hapo cha kukusaidia, kwa sababu mimi nipo pale kwenye kikundi, nitakuwa nawafuatilia.
Naomba shoga yangu nisaidie.
Kwa hiyo mimi nitafuatilia, nitajua. Ah, sema lisemalo lipo. Kwa hiyo mimi nitafuatilia, nitajua. Wapo nipe muda nichunguze, kwa sababu mwenyewe sina uhakika sana na jambo hilo. Nahisi kwa sababu ya vitu vinavyoendelea pale kwenye kikundi. Kwa sababu mara nyingi yule anampa yale majukumu, yani majukumu yale ya ukatibu yale, wakati unajua sisi pale mke wa Mpemba hana cheo chochote. Lakini cha kushangaza siku hayupo katibu, mke wa Mpemba ndo anayabeba hayo majukumu. Yaani ndo anayachukua majukumu kama katibu. Sasa hicho kitu na mimi ndo kinachonifanya sasa nihisi. Sasa mimi nitakuwa nafanya uchunguzi kwa sababu niko pale. Hamna kilichoharibika. Kwa mimi nitakuwa nafanya uchunguzi, nitajua.
Nisaidie shoga yangu.
Ah, usiwaze kwa sababu mimi pale nipo.
Nakuomba. Mbona utanisaidia sana? Maana ningeweza kufuatilia mwenyewe. Mume wangu ameniambia kabisa nisikanyage pale. Na haya mambo niachane nayo kabisa. Ndio maana nashindwa kushikilia mwenyewe kwa kufuatilia. Naomba shoga yangu nisaidie.
Oh, hamna shida. Kwa hiyo mimi nitafuatilia na nitajua.
Shoga yangu nisaidie, nataka kutoa hela ya soda, si unajua?
Sema nikusaidie kwenye hela hapo.
Sawa.
Yaani nikuache bwana, mimi niendelee na mambo yangu.
Haya, karibu. Yaani nikigundua mke wa Mpemba na date na mume wangu, yaani kitu ninachokuja kumfanya hata uje kusema katika maisha yake yote. Yaani yule mke wa Mpemba na mume wangu siwaelewi, unajua? Najiuliza maswali hata sina majibu. Yule dada siku, yaani sijui nitamfanya nini.
Zulfa,
Abe mjomba.
nimekuita hapa mwanangu, nataka uniambie ukweli.
Ndio.
Tuongee kama marafiki, sawa?
Ndio.
Tusiongee kama unaongea na mjomba, tuongee kirafiki. Nini hasa ulichomwambia mwanangu mpaka amedondoka?
Mjomba, mbona mimi Juma sijamwambia chochote?
Zulfa,
Abe.
naomba useme ukweli. Unajua Juma ana ugonjwa wa kudondoka miaka mingi, na Juma hadondoki bila sababu. Kuna kitu umemwambia na hutaki kusema.
Mjomba, mimi sijamwambia chochote Juma, na kama labda ningekuwa nimemwambia chochote Juma, ina maana mimi lazima ningewaambieni nyinyi. Mimi sijaongea naye chochote, na wala mimi hata nilikuwa sijui kama yeye ana ugonjwa ule wa kuanguka.
Hujamwambia chochote.
Mimi sijamwambia chochote.
Ukiambiwa wewe hilo utalielewa.
Mjomba, mimi sijamwambia chochote. Yaani mimi kusema eti kama kuna jambo baya sijui nimwambie, mimi sijamwambia chochote. Mimi Juma mimi na nilichoongea naye mimi ni kuhusu tu ya mimi na yeye, na ni masuala tu ya kimapenzi, kwa sababu yeye ni baba wa mtoto na mimi ni mke wake, hivyo tu.
Mapenzi. Juma amedondoka kwenye mapenzi? Zulfa, Juma amedondoka kwenye mapenzi?
Huenda.
Huenda. Zulfa, kuna kitu unacho na hutaki kusema. Nimekuita hapa nikiwa najua kuwa kuna kitu unacho, ila wewe hutaki kuniambia. Zulfa, wewe si ulikuwa unatembea na kaka yake Juma? Baadaye umeachana naye, unatembea na Juma mpaka mumeoana. Una nini Zulfa?
Zulfa ni msiri. Wewe una siri. Zulfa unaficha siri. Sema ukweli. We Zulfa, watu wa hivi napiga kofi la kulia, akilala nje napiga kushoto. Kiburi wewe, litaisha hili.
Kwa mujibu wa vipimo, nimempima mgonjwa, vipimo vinaonyesha kwamba mgonjwa alipata mshtuko wa ghafla, alipewa taarifa za kumshtua na hali yake sasa hivi iko nomo kuliko ile hali ya mwanzo ambayo amefika nayo hospitali, na inabidi apate muda mwingi sana wa kupumzika. Kingine, hahitaji kupata taarifa yoyote ya kumshtua wala taarifa yoyote mbaya. Kwa msisitizo zaidi, nasisitiza kwamba mgonjwa apate muda mwingi wa kupumzika, yaani muda mwingi sana awe anapumzika. Mjomba hapo, naomba tuongee mara moja.
Nakuja, njoo wewe kwanza. Njoo tuongee kwanza. Nakuja.
Daktari, tatizo hili ameshtuka kitu gani mpaka akafikia hali hii?
Hii mama, tungesubiri hata kidogo.
Najua ana hali hiyo na mimi mwenyewe moyo unasononeka, lakini nitaka kujua kwa daktari, pengine kuna kitu kilichomshtua daktari anakijua.
Sawa, roho inauma. Hakuna mtu ambaye ana wasiwasi hapa. Tungesubiri tu kidogo, labda atakapoamka tutajua tu.
Kama unaona hivyo sawa.
Sawa.
Sikiza nikwambie. Hili jambo naona lishakuwa gumu. Yaani huku kuna kuelekea mambo yanazidi kuwa magumu kabisa. Nimempatia pesa Atumu na amekataa.
Kama amekataa pesa, ana matakwa yake. Ana maamuzi yake yani, labda kuna kitu anachokifikiria ndio maana amekataa hiyo pesa. Haya, mimi sasa umenitia nini?
Unaona iko sawa hiyo? Sikia nikwambie. Atumu akipokea pesa zangu atajua umuhimu wangu kwa vyovyote. Kwa hiyo naomba wewe umshawishi rafiki yako apokee pesa zangu.
Asha, hiyo ngumu. Yaani nimeshagundua kabisa. Asha, katika kitu ambacho siwezi nikakifanya hicho tena kwenda kwa Atumu kumshawishi juu ya wewe apokee pesa afanyeje? Je, akipeleleza akaja akagundua? Sawa. Kwanza atajiuliza kwa nini mimi naenda kumshawishi yeye apokee pesa za kwako wewe? Kuna nini kati yetu? Naona madili yako yanataka kabisa niingize matatani. Wewe unataka unigombanishe mimi na rafiki yangu. Hicho kitu mimi sitaweza kukifanya. Kwa hiyo deal?
Sasa sikiliza. Huwezi, si ndio?
Ah, siwezi.
Chagua hili moja. Kama huwezi kumshawishi rafiki yako apokee pesa, basi mimi nitamwambia kila kitu ili wewe ukose na mimi nikose.
I say. Yaani huyu ameshagundua tayari madhaifu yangu. Ungekuwa umesimama, ningekuomba samani niongee Kiingereza. Is not fair my madam. Au nifanyie fair kabisa. Poa. Sio mbaya. Sio mbaya.
Mkubwa afundishi kuchutama, nitamfuata Atumu.
Naam mjomba.
Yaani mjomba, kwa hali ilivyo, wala tukufanya vibaya kumtoa Juma hospitali kumleta aje kugulia nyumbani.
Hilo jambo bwana, mimi nilivyoona nyinyi mmechukua maamuzi ya kumchukua Juma na kumrudisha hapa, basi mimi nikaona wakubwa uwaga wakosei. Wewe na mama ndo watu wakubwa kwenye hii familia, na wewe ndo unaweza kuongoza hii familia. Kwa hiyo nikasema hilo jambo la kawaida, nyinyi ndo mnaona mbali.
Hatukulifanya kwa bahati mbaya, ndio maana wametupa na daktari wa kumhudumia akiwa nyumbani.
Sawa.
Ila nilichokuletea hapa, daktari anahitaji pesa.
Kwani hao madaktari, lakini diwani yeye so alisema kwamba jambo lolote litatokea kwenye mtaa wake au kwenye jambo lake ndio jukumu lake yeye. Mimi nikajua daktari basi ni jukumu ya zahanati na daktari vinashabiana. Nilijua kabisa hii huyu mtu aenda analipwa na zahanati. Maana nilivyomuona nikasema ili alhamdulillah rabbil alamin.
Huyu daktari tuliopewa sio wa mfumo wa kiserikali. Mfumo wa kiserikali unaishia kitandani hospitali. Huyu anamhudumia nyumbani. Wale wanaohusika na sindano za masaa, sindano saa 7 usiku, saa 12 asubuhi, ndio hawa. Bomba 200, dawa 2000.
Oh. Basi mimi nimepata kukuelewa, maana mimi nilivyomwona daktari kajua hivyo kwamba huyu kwa lugha nyepesi basi huyu ni expendable, ni watu wa kukodiwa, sio maana yake.
Inawezekana, lakini akitoka ndani, kila anapokuja kumhudumia Juma tunampa chake kabisa. Nikasema nikutoe nje uandae mazingira kabisa.
Basi ili jambo mwangu ungepata kuongelea pale pale, maana ungezungumza pale mimi ningisovu mambo yakisovika. Ilikuwa ina haja mimi ya kunitoa nje.
Usichokijua anko, swala la pesa aliko hivyo, lazima tuongee pembeni wanaume. Wanaume tu wa kuongea ni mimi na wewe.
Basi haina shida, ili jambo tutaliclear, huyu analipwa atapewa hela yake.
Sawa.
Sisi tulienda mpaka hospitali hatujawakuta.
Ni kweli, ila alipata kuondoka, maana walikaa wakashauriana mama na anko basi, na pia daktari alisema akimaliza lile drip anapata kuondoka kurudi nyumbani, na hivyo hajatuacha bure, wametuegea daktari ambaye atakwenda kumhudumia nyumbani. Kwa hiyo hata hivyo daktari bado yuko ndani anaendelea kumhudumia. Sema tulichelewa kutoa taarifa, maana kuna jambo kama hili basi vichwa vyote vinakuwa vya moto.
Sasa ilikuwa kuwa vipi yani mpaka mtu anakwenda kulamba halisi?
Mimi ninachokijua mimi kwamba tulikuwa sisi tuko ndani. Mie na mama tulikuwa tunazungumza ndani, ghafla tukasikia kelele za Zurufu akilalamika akiita mama. Tulivyopata kuja pale tukamkuta Juma ameshadondoka chini. Inaonyesha kabisa Juma amepewa kitu cha kushtushwa, yaani ameshtushwa na vitu ambaye amepewa kauli ya kushtushwa, imemshtua sana, maana tatizo lake la moyo haliwezi kutokea haraka haraka au presha yake haiwezi kupanda au kushuka bila kupewa taarifa mbaya.
Sasa taarifa ya kushitushwa yo unadhani anaweza kawa amepata taarifa gani?
Swala hapa nilipata kuelewa kitu yaani afahamu Zurufa wala Juma mwenyewe hapati kufahamu. Ila mimi nilivyoenda kumuokota Juma pale chini niliiokota dawa.
Wanaokata ni wembe, wembe, wembe.
Kwa Shehe fundi simu.
Ha! Kwa Shehe fundi simu?
Ndiyo, Shehe fundi simu.
Aswa Shehe fundi simu.
So dakta kabisa huyo ni Shehe fundi simu. Je, unataka kumjua? Sasa iko hivi.
Songea Songea, hii ni kubwa kabisa kutoka kwa Shehe Fundi Simu. Sasa wamekuletea mkopo wa simu wenye kianzio kiduchu tu, ukiwa na kitambulisho cha NIDA, leseni ya udereva au kitambulisho cha mpiga kura na kianzio kidogo tu, utapata simu kali na ya kijanja. Simu zinazotolewa kwa mkopo ni kama vile Samsung, Infinix, Tecno na Itel. Bila kusahau, ukichukua simu hizo kwa mkopo utapata cover bure, protector bure kabisa. Karibu kwa Shehe Fundi Simu ujipatie simu hivi sasa. Kila mtu anamiliki smartphone, wewe unachelewa wapi? Njoo sasa tukuhudumie.